Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Alivyokwenda Azam, mimi naona bora, mimi namtakia kila la heri. Mungu ambariki afanye alichokuwa anakitaka akakitafute kule kwa Azam. Maana sisi labda pesa zetu kwa hazimtoshelezi. Ndio maana akaipenda akachagua Azam, kaenda kucheza Azam, na sisi kama Yanga tutabaki kama Yanga na Yanga klabu kubwa. Kwa kuondoka kwake klabu itabaki kwa vile vile kama ilivyo, alivyoikuta ndivyo alivyoiacha. Kwa hiyo haiwezi kuondoka klabu ya Yanga. Mimi nitabaki kwa Yanga kama shabiki na naendelea kuipenda Yanga. Sio nampenda Fei Toto, naipenda klabu ya Dar es Salaam Africans.
Kile kitu ambacho alikuwa akikionyesha ndani ya kikosi cha Yanga, unaona kuna nafasi ambacho anaweza kakaonyesha kunako kikosi cha Azam?
Yote kwa yote wanasema performance ya timu inakuja na ubora wa kocha. Kama performance yake ikiendana sawa na ubora wa kocha itaonekana. Kama performance itaenda tofauti na kocha, yote vitaonekana. Kikubwa tunamwombea kila la heri. Kama sisi tulivyompokea, na pia namuombea Azam pia wampokee kama sisi tulivyomwachia kwa mikono miwili bila mashaka yoyote. Ni hilo tu yani.
Kuna wachezaji kadhaa wa Yanga ambao waliweza kwenda kunako kikosi cha Azam, lakini waliweza kuondoka kwenye kikosi cha Yanga wakiwa na migogoro, na walipofika kunako kikosi cha Azam hakukuwa na mafanikio, waliweza kufeli. Je, unaona anguko la Fei Toto kunako kikosi cha Azam?
Kwa sababu sisi Yanga tuna kauli mbiu ya upendo sana, upendo thabiti ambao mchezaji tukimpenda tunampenda kweli. Na sisi hatujawahi kumfukuza mchezaji, ila mchezaji huwa anatoka kutokana na vishawishi. Kwa mfano kama Gadiel Michael kama tulikuwa tumempenda sana mchezaji, na ndio beki ambao sisi tulifanya akacheza mpaka timu ya taifa na kuaminika kweli kweli. Alisadiki kusema bora aache soka kuliko kukosa kuchezea klabu ya Yanga, ndipo akasajiliwa na Yanga. Kaja Yanga akacheza msimu mmoja, baada ya kiwango chake kupaa, Simba akamhitaji, akatukataa na akagoma kuongeza mkataba. Kwa mbwembwe zake, kwa nani furaha na ndelemo, akaenda Simba. Sisi tukambariki kama tulivyobariki. Na Mwenyezi Mungu siku zote anasema maombi ya mtu wa kweli na mwenye haki waga Mwenyezi Mungu waga hatupi chenga. Lazima apokee kwa mikono miwili. Kwa adhabu ya Mwenyezi Mungu ndio anajua. Kama sisi ni wabaya Mwenyezi Mungu anajua. Kama sisi ni wema sisi tunajua. Kama yeye yuko sahihi Mungu ndo anajua. Kwa hiyo yote kwa yote sisi wana Yanga ambao ni watu wa imani tunamwachaga Mwenyezi Mungu. Mungu ndo anajua, ndio mlipaji. Kwa kama sisi kweli tunamfanyia mtu mabaya na akaendelea kukaa kwetu, au tumemfanyia mabaya na akaomba kaondoka na tukamruhusu kwa mikono miwili akaondoka, Mungu ndo ni mlipaji. Kwa hiyo wao wote una kuna Gadiel Michael, kuna Ajibu pia alikuja kwetu na akaenda tena Simba, kuna Chilwa, kuna kina Ngoma, Ngasa mwenyewe, kuna Didier Kavumbagu, kuna Felix Domayo Chumvi, kuna huyu kuna beki wa kushoto aliendaga Simba, beki wetu wa kushoto. Acha na Hassan Kesi. Kuna beki mmoja sana wa kitambo sana, nakumbuka kipindi hicho, sema jina limenitoka kidogo.
Ukitaja listi ya hao wachezaji wote tunaona walitoka kunako kikosi cha Yanga kwa migogoro, lakini walipofika kunako timu ya Azam na Simba hawajawa na mafanikio mema. Kuona kipaji chao ambacho walikuwa wakikionyesha kunako kikosi cha Azam wanaendeleza kunako kikosi cha Simba maybe ambacho waliweza kukionyesha kunako kikosi cha Yanga. Sasa Feisal Salum Fei Toto ameweza kuondoka kwa shari kunako kikosi cha Yanga. Leo hii ameweza kutambulishwa kwa kupewa mkataba wa miaka 3 ndani ya kikosi cha Azam. Je, unaona performance au ataendelea kuweza kuendeleza kipaji ambacho alikuwa akionyesha ndani ya kikosi cha Yanga?
Ndio kama nilivyokuambia ndugu mwandishi au ndugu mwanahabari, Yanga ni chuo. Huwa wanasema Mtibwa ni wazalishaji, ile ni academic, ila Yanga ni chuo. Yaani Mtibwa ile wanasema kama chekechea nasari, ila Yanga ni chuo. Yanga ni chuo ambayo mwanafunzi katoka maliza darasa la 7 form 4 anakuja kusoma pale, yani tuseme utashi aliko nao ambao wanasoma tangia elimu ya msingi. Kwa ukitoka pale kwa mgogoro, mwalimu wako akichukia kaka, sidhani kama follow itakuwa mzuri. Sidhani kama utapata follow ulio mzuri. Yeye katoka pale kaenda kule kwa performance yake ya mchezo na amepata usajili wa miaka 3. Yanga kama Yanga, sisi tulimpokea kwa miaka 10, tukampa miaka 4. Na vile vile tukamuongezea na thamani yake tukaipandisha. Kama mfano bwana mdogo Ibra Bacca amekuja, hajui lolote kama alivyokuja yeye. Leo hii akatuletea machejo, sisi Yanga tukambariki akaondoka. Mwenyezi Mungu ni asilipe ya kwake. Kwa hiyo sisi kama mwandishi narudia pale pale, sisi tumemwachia Mwenyezi Mungu, ila sisi tumemwaga kwa mikono miwili bila shaka yoyote, bila tatizo yoyote. Sisi tumemwachia Mungu, ndo anajua. Kama sisi ndio tuna matatizo, Mwenyezi Mungu atatuadhibu. Ila kama yeye mwenye matatizo, Mungu ataadhibu. Kwa Kwa hiyo kwa sisi hatuwezi kumhukumu.
Wewe kama shabiki wa Yanga ulikuwa mdau, lakini pia ulikuwa ukimpenda Feisal Salum Feitoto. Sasa hivi hayupo tena kunako kikosi cha Yanga, bado una kinyongo na Feitoto kwa haya machache ambayo yaliweza kutokea hapa katikati?
Wanasema sisi tumeambiwa kusahau. Tumeambiwa kusahau. Yaani yote kwa yote tangia alivyotukacha mechi ile ya Azam tunakutana naye. Tuliumia siku ile. Baada ya siku 3-4 tukasahau. Kwa hiyo yote sisi tumeshasahau. Yaani yeye sisi kwamba tulishajua kwamba yeye anakwenda wapi. Ila alikuwa anashindwa kutuambia. Sisi tulikuwa tushajua. Kwa hiyo tulishajiandaa kisaikolojia. Tulikuwa tushajiandaa kisaikolojia. Kwa hiyo sisi tulishasahau. Kwa sababu tushapokea tangia muda hii, kwa tunasubiri tu hatima yake. Ila tushasahau na sisi tunapokea kama tulivyompokea, tumemruhusu kwa mikono miwili na sisi tumeshasahau hivyo hivyo. Bila kinyongo chochote. Hatuna shida kaka.
Una lipi la kumshauri sasa? Yupo katika klabu mpya, yupo kunako majukumu mapya ambayo ataenda kutumikia mwanzoni mwa msimu huu, na kipi cha kumwambia kama mdau wa soka?
Kwanza kwa yote yule namkumbusha neno moja. Kuna methali wanasema usiache mbacha kwa msala upitao. Sema vizuri. Alafu vile vile bora kidogo chako kuliko kingi cha mwenzio. Bora kidogo chako kuliko kingi cha mwenzio.
Unamaanisha nini unaposema hivyo?
Namwambia kwamba yeye alikuwa anahitaji mgawanyo sawa na watu ambao wenye viwango wamemzidi. Alikuwa bado hajafikia, bado alikuwa anapikwa. Sisi tumeleta kocha ambaye ni profesa kwa sababu ya kupandisha viwango. Kuna mchezaji kama Zawadi Mauya au Gift Mauya. Alikuwa na kiwango cha kawaida kaka. Hakuna mtu alikuwa anamwamini. Lakini sasa hivi kila mmoja anamwamini. Kuna mchezaji kama bwana mdogo sana, Kibwana Shomari. Sawa? Tulitamani kusajili, tumesajili Juma Shabani kwa sababu ya Kibwana Shomari. Tumeona kiwango chake sahihi, lakini sasa hivi Kibwana Shomari na Juma Shabani unamwambia unamwacha nani, unamchagua nani? Utasema Juma Shabani acha, Kibwana Shomari abaki. Kwa hiyo sisi tulimleta profesa. Tumeleta nini? Profesa kwa sababu ya kupandisha hadhi ya wachezaji. Kwa hiyo sisi tuna kocha ambaye anaweza kupandisha kiwango cha mchezaji. Asijui yeye huko alikokuwa. Je, atapata kocha ambaye akupandisha kiwango chake? Hicho tu ndio nimwacha hicho kitu akae nacho. Ila sisi Yanga tupo kwa sababu ya kupandisha viwango vya wachezaji. Yeye yuko kwetu, si ndio? Tulikuwa tunamtengeneza na tulikuwa na mpango naye mrefu. Na sisi ni yake tutengeze historia ambayo hata yeye kokote kule aende aendelee kutukumbuka. Sasa kaishia njiani, anatukumbuka badogo. Sisi ilibidi atukumbuke mpaka milele. Kama mfano Simon Hebron Msuva alicheza kwa mafanikio ambayo alihitaji kuondoka aende TP Mazembe. Kocha Hans alimwambia subiri kwanza, maliza mwaka huu mmoja afu kisha ondoka, hutorudi tena Tanzania. Hivi umeniona vizuri? Asiyesikia la mkuu ufunzwa na Asiyesikia la mamaye ufunzwa na ulimwengu.
Ulimwengu.
Na vile vile asiyesikia la mkuu huvunjika guu, ndio maana yake huyu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yeye ndo ambariki, ndo amfungulie njia, azidi sana kumwomba Mwenyezi Mungu. Ushauri wangu azidi sana kumwomba Mungu ili aendelee kumbariki, amtengenezee njia iliyo kwa salama kwake.
Kiufupi, ajifunze kwa wachezaji ambao waliweza kutoka kwa migogoro ndani ya kikosi cha Yanga na wakafika huko katika timu ambazo walikwenda wakashindwa kuweza kuperform katika vipaji vile ambavyo waliweza kukionyesha kunako kikosi cha Yanga, ndio ambacho namshauri.
Yaani hilo cha kwanza, yani namwambia kabisa awe makini sana na soka la Tanzania. Tena awe kwa makini sana, na kama isitoshe yeye kama kwa umri wake bwana anaweza miaka 20 18 kama sikosei. Bado umri wake bado unaruhusu sana kucheza soka. So akipoteza hapa akiwa bado mdogo atakosa vitu vingi sana ndani ya maisha yake. Kwa hiyo namwambia funzo wakati bado yuko klabuni alikuwa anapata mawazo tofauti tofauti na watu walikuwa wanamhadisia, na vile vile kina Ajibu kacheza nao anajua, Dani Mwako kacheza naye anajua, labda wakina Yondani Kevin, hivi nani anakuamini Yondani atatoka pale Yanga? Nani alikuwa anaamini? Lakini katoka yule kwa mgogoro. Sawa, kuna Jafari, sawa, kuna nani Haji Mwinyi Ngwali, sawa. Hao wote anawakumbuka kwamba walikuwa watashi pale klabuni na walikuwa ndio wachezaji tegemezi. Wote wameondoka kwa wapi sasa hivi? Yondani sasa hivi unamsikia?
Tumewapotea.
Kwa hiyo ajifunze vitu hivyo kwamba Yanga sio kwa sababu sio klabu ya makando kando. Yanga ni klabu ambayo inathamini mchezaji, inathamini yenyewe pia klabu kama klabu. Hapo umenielewa vizuri. Kwa hiyo ndo azidi kumwomba sana Mungu. Ushauri mkubwa amuombe sana Mungu asiye kama wao ambao walishapita.
Hilo.
Watu walikuwa wanategemea huenda maybe akiondoka kunako kikosi cha Yanga maybe anaweza kapata timu nje ya mipaka ya Tanzania, huenda kipaji chake akaenda kukutana na changamoto nyingine nje ya mipaka ya Tanzania, lakini tunaona bado ameweza kusalia kunako mipaka ya Tanzania. Na ukiangalia pale Azam wanasema hamna ushindani ule ambao unaweza ukaonesha akaendeleza kuonesha kipaji chake.
Kuhusu bahati ya kwenda nje ni mpango wa Mwenyezi Mungu, vivi na kujitoa kwa mchezaji. Kwa hiyo yeye sema safari ya kutoka nje bado hajachelewa. Akijituma Mwenyezi Mungu atafungulia milango pia akatoka. Lakini sisi dhamira yetu sisi tutakafike mbali sana. Ina maana kama Mwenyezi Mungu angejalia angekuwa kama mashindano ya CAF. Yaani mpaka leo Faisal angekuwa sio kwetu tena. Nadhani hata Waarabu wenyewe singemwacha. Mimi nakwambia kwa sababu kiwango cha Faisal Yanga kilikuwa kila siku kinaongezeka kama Mayele. Yaani Mayele anapopanda chati naye anapanda chati. Sasa ikamwacha Mayele anazidi kupanda chati, yeye kashuka chini. Sasa mpaka sasa hivi thamani ya Faisal Salum na Zawadi Mauya. Kaka Zawadi Mauya ana thamani kuliko hata Faisal.
Mauya ana thamani kubwa kuliko Fei Toto.
Faisal. Kwa sababu ukiangalia kwenye chati tumbukiza hapa. Hata mtu hata hajasoma akiweka tutumbukiza hapa. Huyu kafika finali, kacheza na finali. Wewe unamzungumzia nani hapa? Zaidi ya Gift Mauya. Faisal hayupo tena katika last hiyo, hayupo. Ina maana kwamba hata ukimchukua kwamba yeye Faisal na Ngushi. Ngushi ni yuko juu kuliko Faisal. Ubora wake kwa mwalimu.
Lakini kipaji cha Fei Toto na Ngushi hapo unakuwa kama umtendei haki Fei Toto.
Tofautisha kaka, mtu alishia form 2 na alioenda chuo, vitu vili tofauti. Mtu kafika chuo afu mwingine kashia form 2.
Kuna mwingine yule anatumia akili ya kuzaliwa, hatumii akili ya darasani.
Akili ya kuzaliwa kile inahitajika vyeti. Cheti ndio inahitajika. Yaani cheti ndio muhimu kaka. Unaweza kuwa na akili ya kuzaliwa cheti huna. Sasa ni wewe ni dereva lakini license hauna. Unakuwa sio dereva. Kwa hiyo Ngushi ana license. Yeye hana leseni. Sasa nani dereva? Kwa hiyo ina maana nakwambia ndugu mwandishi, dereva bora ni yule mwenye license. Hata akiangusha gari anakwambia dereva kaangusha gari. Sasa unaangusha gari wewe huna license, wewe ni nani? Wewe mpita njia tu, umekurupuka. Sio dereva.
Umevamia.
Lena unaitwa Lena. Wamevamia. Kwa hiyo ina maana thamani ya Ngushi na Faisali, Ngushi iko juu. Clement Mzize kijana mdogo yule baba. Hata matokeo ya utu uzima hana. Ana thamani kuliko Faisal. Goalkeeper ambaye chaguo namba 3 hata kwenye ubora theluthi hafikii. Hata kwenye ubora theluthi hafikii. Johola yule. Ukimweka na Faisal, Johola.